Tabora, karibu Toronto.
Waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Tabora, waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. La kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, tuna wabunge wazuri sana ambao wanawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa kama waziri wa maji, wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Nachotaka kukisema, pamoja tumekuja na mambo ya ardhi, nataka niwahakikishie sitokuwa kikwazo kwa mkoa wa Tabora kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tunatambua Igalula tuna changamoto kubwa sana ya maji, tunatambua Kaliua, Urambo kwa Mama Sita, Sikonge, lakini nataka niwatie moyo. Tumemteua mkurugenzi mpya wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora, Mayunga. Kazi ya kwanza naomba uanze Igalula. Tuna mradi ambao tumeuanza, naomba ukamilishe. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, tuna miradi hii ya miji 28 ambayo tunaenda kutekeleza kwa ajili ya extension ya huu mradi kupeleka Kaliua, Sikonge mpaka Urambo kwa Mama Sita. Yawezekana mkawa na wasiwasi, mradi upo, wakandarasi wamekwishapatikana, tupo katika negotiation signing. Nataka niwahakikishie tutakuja kuifanya huku huku mkoani ili katika kuhakikisha azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inatekelezeka. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wote ambao mko hapa mbele yetu, sisi tumekuja kama msafara wa mawaziri wanane tukiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi ambaye amebeba ujumbe wa Mheshimiwa Rais kwenye utatuzi wa migogoro mbalimbali katika maeneo yote nchini. Sasa katika ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo namwakilisha waziri wangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, sisi ni sehemu ya huu msafara. Moja ya jukumu letu ofisi ya Rais TAMISEMI, wengi mnalifahamu, ni usajili wa vijiji. Na miongoni mwa maeneo ambayo kumekuwa na migogoro mingi ni pale unajikuta sisi tumesajili, unakuta TANAPA nao wamefanya ya kwao na watu wengine wametengeneza mambo mengine. Kwa hiyo unajikuta ndani ya serikali moja tumekuwa na contradiction kubwa. Sasa ofisi ya Rais TAMISEMI tumeahidi moja ya jukumu letu sasa hivi hatutasajili kijiji mpaka tutakavyokuwa na muunganiko wa makubaliano ya wizara zote ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunakubaliana. Kwa hiyo watu wakileta mapendekezo tutakaa na watu wa maliasili, tutakaa na watu wa ardhi, tutakaa na kila mtu ili tusiwe na mipaka tofauti. Kwa sababu moja ya watu ambao tunaweza tukakiri tumesababisha haya migogoro ni sisi kusajili. Maana wakati mwingine tumesajili mpaka vijiji viko ndani ya mbuga. Kwa hiyo sasa hivi tumeona na sisi tupo kwa ajili ya hilo kazi ya kulirekebisha. Lakini jambo la pili, pamoja na haya, lakini yako mengineyo lazima niyaseme kidogo ambayo ofisi ya Rais TAMISEMI inayafanya. Na mengi Mheshimiwa Rais jana, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, aliyazungumza. Na hii napenda sana kuisema kwa sababu nyinyi viongozi wa mkoa, manake hii ndio naweza nikasema kamati tendaji ya mkoa ndio wenye jukumu hili la kwenda kuyasema kwenye maeneo yenu, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye vijiji. Mheshimiwa Rais, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunasimamia mambo makubwa mengi, lakini matatu ni makubwa zaidi. Moja kwenye elimu, nyinyi wote ni mashuhuda. Katika historia ya nchi yetu, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais jana ametupa madarasa 15,000 kwa ajili ya sekondari. Kwa hiyo ni kitu chema, ni kitu ambacho kila mtu lazima akakiseme, kwa sababu usipokisema maana yake tunakuwa kama tunamhujumu Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Lakini amefanya, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Amefanya kazi njema. Maana yake unazungumzia kila halmashauri tutapeleka zaidi ya madarasa 70. Unazungumzia bilioni 1 na milioni 400 minimum amount kwa halmashauri tutapeleka hiyo fedha. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Fikiria count kwa halmashauri 180 nchi nzima. Wakati huo ukapeleka madarasa 3,000 kwenye shule shikizi nchi nzima. Sasa fikiri, zidisha hivyo hivyo mara milioni 20 kwa kila darasa nchi nzima. Kwa hiyo ni kazi nzuri na kazi njema ambayo ameifanya. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais katika ahadi zake ambazo alikuwa amezitoa ni kumalizia kata zote ambazo hazina sekondari za kata.
Na kwa awamu ya kwanza tunaanza na sekondari 234 katika 1000. Mwaka huu wa fedha zitajengwa na zitakamilika. Kama hiyo haitoshi, tunajenga sekondari za mkoa ambayo ni wazo la Mheshimiwa Rais mwenyewe kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule ya wasichana ya kila mkoa yenye thamani ya bilioni 4. Mwaka huu tunaanza na sekondari 10. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Ni mama ndani ya miezi 6, sisi wote ni mashuhuda. Kwa hiyo lazima tuende tukaiseme, kwa sababu kitu kinaonekana na matokeo yanapatikana. Na bahati nzuri sasa hivi hatuna sababu ya kusingizia, kwa sababu hizi fedha zipo. Kwa hiyo ambacho tunapita huku kwenu kusisitizana tu kwamba fedha inashuka, lazima ikasimamiwe ipasavyo na ndani ya muda mfupi. Na ahadi ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mwakani watoto waliomaliza darasa la 7 hatutakuwa na second selection kwa mwanafunzi yoyote. Watoto wote watakwenda kujiunga na kidato cha kwanza Januari. Kwa hiyo ndio maana unaona hii fedha imefika. Kwa hiyo sisi ndio wajibu wetu. Lakini la pili, kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Rais, nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashuhuda. Cha kwanza, katika nchi yetu tangu tupate uhuru kulikuwa na halmashauri 8 za wilaya ambazo hazikuwa na hospitali ya wilaya. Kwenye bajeti Mheshimiwa Rais akaahidi kupeleka fedha kwenye halmashauri zote 28 ili kuhakikisha nchi yetu kusiwe na halmashauri ya wilaya ambayo haina hospitali ya halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo tumefanya hivyo na fedha tumepeleka awamu ya kwanza kwenye halmashauri zote na zimeanza ujenzi. Lakini kwenye nchi yetu katika tarafa tulikuwa na tarafa 207 ambazo zilikuwa hazina vituo vya afya. Awamu ya kwanza tumepeleka fedha za vituo vya afya 90, awamu ya pili tumepeleka 60, bado vituo 57 ambavyo tunapeleka mwisho wa mwezi huu. Sasa hii yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais ambayo ameifanya, na ni wajibu wetu kumlinda Mheshimiwa Rais na kuilinda ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezeka kwa vitendo. Umeona kuna masuala ya x-ray, ICUs tunakwenda kurekebisha, ni vitu vingi, lakini haya yote ni kwa faida ya wananchi na Watanzania kwa ujumla. Kwenye upande wa barabara za vijijini na mjini, hii kazi ambayo ilifanywa na bunge vizuri kabisa ndani ya bunge letu tukufu. Bajeti ya TARURA ilikuwa ndio bajeti ndogo kuliko bajeti yoyote, na mtandao wa barabara ni mkubwa, sababu mtandao wa barabara wa TARURA mpaka sasa hivi ni kilomita 144,209. Sasa bajeti ambayo tulikuwa tunapewa miaka yote ilikuwa ni bilioni 275. Mheshimiwa Rais baada ya kusikia kelele za wabunge akapandisha bajeti ya TARURA mpaka bilioni 966 toka 275. Kwa hiyo katika historia ya nchi hii ni kitu chema na ni kubwa ambacho hakijawahi kutokea. Amezungumza hapa mkuu wa mkoa hapa, bajeti ya TARURA mkoa wa Tabora ilikuwa bilioni 8.3. Lakini sasa hivi tunavyozungumzia katika mwaka huu wa fedha bajeti ya TARURA ni bilioni 26.9, yani karibu bilioni 27. Kwa hiyo unaweza kuona mabadiliko makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo ni rai kwetu sote kwamba lazima tukamsemee Mheshimiwa Rais, lazima tukawaeleza wananchi ukweli juu ya haya yanayofanyika. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kusema, sio vyema kumpima mtu ndani ya miezi 6 kwa kumfananisha na mtu aliyefanya kazi miaka 5, miaka 10, miaka 25 au miaka 50. Lakini mnaweza mkaona nia njema ya Mheshimiwa Rais kwa haya machache aliyoanza nayo. Tumuunge mkono afanye kazi yake vizuri. Ninaamini nia njema alionayo ni kwa faida yetu sisi sote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.